Okay, anasema kwamba kaka anahitaji kubeba mimba, nifanyaje? Okay, hili ni swali ambalo kila mwanamke ambaye anahitaji kuitwa mama anatamani kufahamu majibu yake. Basi majibu yake ni haya hapa. Jambo la kwanza kabisa, hakikisha unakutana na mwanaume ambaye anaweza kutungisha ujauzito. Kuna muda unakuta wewe hauna tatizo, lakini mwenza ulionaye ndo ana tatizo. Maana kwamba kuna mwanaume anatoa manii vizuri, lakini manii yake hayana uwezo kuweza kutungisha mimba. Mayai yake hayana vichwa, mayai yake hayana mikia, lakini pia mayai yake hayajakomaa kiasi kwamba ni vigumu sana kuweza kufanya uweze kupata ujauzito. Namba 2, hakikisha unakutana mwenza wako katika siku zako za hatari. Na utajua ipo katika siku zako hatari ni pale ambapo unaona uto wa mimba ama alama za kutumia kifaa kiitwa ovulation kit kuweza kupima siku zako za hatari na kuweza kukutana mwenza wako na kupata ujauzito. Namba 3, hakikisha hauna magonjwa ambayo yanapelekea usiweze kupata ujauzito. Hapa inaweza kuwa ni hormone imbalance, uvimbe kwenye kizazi, PID au kutoka na uchafu sehemu za siri kiasi kwamba unazuia mbegu zisikutane na yai kwa urahisi. Namba 4, endapo kama umezingatia yote hayo hapo juu na bado unashindwa kupata ujauzito, basi hakikisha unapata tiba sahihi kwa ajili ya kwenda kupevusha mayai kwa urahisi na kwenda kuhakikisha kwamba mfumo wako mzima wa uzazi unakaa katika hali yake ya kawaida na kuweza kupata ujauzito. Tiba hizo unaweza kuzipata kupitia hospitali au za kunitafuta ni kuweza kusaidia matibabu na kuweza kupata ujauzito kwa haraka. Nadhani umenielewa, si ndio?